Huu ni msumari wa moto.
Karibu kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV. Kama ilivyo kawaida, ni sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali hususani ya kitaifa, na siku ya leo tunayo furaha kubwa kumkaribisha mbunge wa jimbo la Ubungo, Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Na Profesa Kitila yeye ni mbunge wa jimbo la Ubungo, lakini amepata kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, na kipindi cha nyuma pia amepata kuwa waziri wa uwekezaji na baadaye amekuwa waziri wa biashara na viwanda. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakuwa tuna mjadala mrefu kweli kweli kuhusiana na jimbo lake, lakini pia siasa za nchi kiujumla. Kumbuka Profesa Kitila pia ni mwalimu kitaaluma, na sasa hivi kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na elimu yetu. Bwana Zungu, na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanapiga kelele tufundishe kwa Kiswahili
Sema fikra sahihi huja kwa lugha asili.
kwa lugha asili. Sasa tunaye mtaalamu hapa Profesa Kitila Mkumbo, na mazungumzo yetu ya Msumari wa Moto yanaanza hapa tukiwa Discount Center Mwenge. Profesa, kwanza hongera na ushindi, kwa sababu hatujakutana tangu uchaguliwe kuwa mbunge. Na sisi mwaka 2020 wakati kuna wasiwasi wale wanaoacha nafasi za kuteuliwa na rais kwenda kugombea majimbo, tulikuwa tuna wasiwasi pengine wangekatwa, lakini baadaye tukaona kama masharti yamelegezwa kidogo na ndio wengi mkaingia ikiwemo wewe.
Nashukuru bwana. Ndio.
Uchaguzi wa 2020, kura za maoni sehemu zingine ulikuwa mgumu sana, hasa kwa wale wateule wa rais walioacha nafasi kwenda kugombea, lakini kwako Ubungo inaonekana kama mambo yalikuwa mepesi sana. Nini siri?
No, hayakuwa mepesi, yalikuwa magumu kwa sababu tulikuwa wagombea 111. Lakini nashukuru Mungu kwamba mimi nilipata kura 179 na aliyonifuatia alipata kura 79.
Ushindi wa kishindo.
Ushindi haukuwa mbaya, ulikuwa sio mwepesi, ulikuwa ushindi mzuri kabisa ambao kwa nashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo, lakini pia wananchi wa jimbo la Ubungo kwa kuweza kunichagua, kwa sababu katika uchaguzi mkuu niliweza kupata ushindi wa asilimia 71.6 katika wapiga kura wote waliopiga, na aliyenifuatia alikuwa na asilimia 20. Kwa hiyo nilishinda pia vizuri katika ngazi ya wananchi. Nashukuru kwa hilo na washukuru wananchi wangu wa Ubungo, na tunaendelea kufanya nao kazi kwa karibu. Ndio.
Labda kwa muda mrefu Profesa ulikuwa unahusishwa sana na jimbo la Iramba, na pengine wengi waliamini kwamba siku ukitaka kugombea ubunge utaenda nyumbani Iramba, lakini ulienda Ubungo. Mabadiliko haya yalitokana na nini?
Ni bahati kubwa, unajua sio wananchi wengi hapa wala sio wanasiasa wengi ambao wanaweza kawa na wakakubalika katika jimbo zaidi ya moja. Mimi nimebahatika kwamba wananchi waliweza kunizungumzia Iramba, lakini wananchi wakanizungumzia Ubungo, lakini hatimaye nilifanya uamuzi kwamba nagombea jimbo la Ubungo, na walinihusisha na jimbo la Iramba kwa sababu mimi natoka Iramba na nimetoa mchango wangu wa maendeleo katika jimbo la Iramba, katika sekta ya elimu nimechangia, na katika sekta ya maji. Sekta mbili nimefanya nazo kazi. Kwa hiyo mara nyingi Watanzania wengi wakiona unatoa mchango sehemu fulani wanaanza kuhusisha na kugombea. Kumbe unatoa tu mchango kama sehemu ya mchango wako. Kwa mfano mimi ninapotoka kijijini kwangu nimejenga madarasa ya shule pale. Kama sehemu ya kurudisha, kwa sababu asili yangu mimi mpaka leo ni profesa, lakini chanzo changu ni shule ya msingi Mgela Iramba. Kwa hiyo ilibidi nitoe mchango pale. Lakini nilipokuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, pamoja na kupeleka maji sehemu zingine, lakini pia nilifanikiwa kuvuta mradi wa Ziwa Victoria uende Iramba Sheli. Kulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Nashukuru Mungu kwamba sasa maji Iramba yanapatikana na mradi mkubwa sana unafanyika kule. Sasa walipoona mambo hayo wakajua Kitila anakwenda kugombea kumbe, lakini mimi kwa kweli wala sikuwahi kutamka nagombea kule, lakini nashukuru kwamba uamuzi nilipoamua kuingia katika siasa ya kuchaguliwa, nilichagua jimbo la Ubungo na wananchi wa Ubungo wakanipokea. Yeah.
Na hapo hapo kwenye kugombea, kabla hatujaja hata kwenye uchaguzi, kumekuwa na hali ya sintofahamu kwa sisi ambao tuko nje baina ya wana CCM wale ambao unakuta huyu aligombea akapitishwa, mwingine labda hakupitishwa, hali ya vuta ni kuvute. Nataka kujua Ubungo hali ikoje baina ya wewe na yule ambaye pengine ulimshinda.
Na wale uliowashinda kwenye kura za maoni.
Lakini pia na wewe hii unaizungumziaje? CCM nyie chama kimoja, tunafahamu mnajenga nyumba moja, kwa nini tunagombania fito? Kama kuna hali sintofahamu imekaa hivi.
Hatugombanii, isipokuwa mwisho wa uchaguzi mmoja huanzisha uchaguzi mwingine. Sasa kuna uchaguzi mwingine mwaka 2025. Kwa hivyo katika hali ya kawaida watu wataanza kupita.
Wataanza kupita kisirisiri, lakini mbunge wa kawaida hiyo haipaswi kukupa tabu. Wewe endelea kufanya kazi zako. Kama unafanya kazi zako vizuri, wananchi wataziona, uchaguzi utakuja, kwa sababu lazima uchaguzi utakuja, na uchaguzi ukija watu watashindana. Hata sisi wenyewe tumechaguliwa, tulikuwa tunapita pita kidogo. Unapita pita, unasalimia salimia.
Nasalimia salimia.
Unasalimia salimia kidogo.
Kwa hiyo sasa watu wakisalimia huwezi kuwa utaki ukasirike.
Hautakiwi ukasirike.
Wewe endelea kufanya kazi yako, wala utaki kuanza kusema kwani anapita pita. Hii ni nchi huru bwana. Kwa hivyo mtu akienda kwa salimia na chama wa CCM, ameenda kwenye matawi kwa ugomvi ni nini? Na wewe unaenda tena, wewe ukiwa mbunge wakati wote unaweza kuwaita ukakaa nao,
Na usionekane ni sehemu ya kampeni.
wala sio sehemu ya kampeni, lakini wenzako wanavizia. Sasa unamuogopa mtu anayevizia. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya yote watu kuwa na wasiwasi ile kwamba mtu anapita jimboni kwangu, nani amekwambia jimbo lako? Wewe ni mbunge katika kipindi hicho, mimi ni mbunge wa 6 jimbo la Ubungo.
Ala.
Maana yake wameshapita watano. Hiyo inamaanisha na mimi lazima kuna siku moja utaondoka.
Utaondoka.
Na wanasiasa wanaondoka kwa njia mbili tu. Ama wewe mwenyewe unachoka ugombei, ama unaondolewa. Sio bwana? Yaani lazima kuna siku utaondolewa. Na utaondolewa kwa njia ya kupitia kwenye chama kura za maoni ama wananchi kule nje. Kwa hiyo sisi tunapambana, unafanya kazi yako, wakati wa kampeni ukija unajenga hoja kwa ajili ya kushawishi wengine. Kwa hiyo wabunge wenzangu hawapaswi kuwa na wasiwasi basi ukiona mtu amepita inaanza kukuletea shida.
Kuwa na wasiwasi.
Isikuletee shida. Wewe fanya kazi yako.
Ya, kuna mbunge mimi nilikuwa nazungumza naye akaniambia uchaguzi huu wa uchaguzi mkuu ndani ya CCM unaoendelea, huu wa ndani ya CCM huu ukimalizika, kama matokeo yako 2025 unakuwa tayari unayaona, kwa sababu safu zinapangwa muda huu.
Unaoendelea sasa hivi. Sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo hata pale Ubungo wewe utakuwa ushapanga safu au wenzako washapanga safu kuelekea 2025.
Uchaguzi wa chama, uchaguzi wa mkuu bado miaka 3. Ukianza kuhesabu kuanzia mwaka kesho, 3.5 kuanzia leo. Mimi nimekuja kugombea jimbo la Ubungo, nimekuja mwezi wa 6. Kura za maoni zilikuwa mwezi wa 7 na nikashinda.
Ndio.
Unanielewa? Nimekuta pale, si uchaguzi ulikuwa mwaka 2017, wala sikuwepo.
Umekuta watu washapanga safu.
Hamna cha safu. Unapoteza muda kwa sababu yani miaka 3 ijayo wewe unategemea mtu sio mbwa wa kumfuga kwamba nitamfuga mpaka na kwenda mwaka 2025. Hamna, inategemea na wakati ukoje, umeendaje, umefanyaje kampeni. Siasa ni mahusiano tu, unanielewa? Kwa hivyo katika vitu ambavyo siwezi kufanya ni kwenda kupanga safu. Mimi naangalia wanaogombea wote leo ni wa kwangu. Atakayeshinda tupo naye. Unanielewa? Watu wanaingia, unakwenda nao wote. Kwa sababu wote, kwanza wewe kama wanagombea watu 7, halafu ukaamua kumbeba mmoja, hata akishinda maana tayari umetengeneza beef na watu 6. Wewe tayari unaingia pale unaye mmoja, lakini tayari wapo 6 kwa ajili ya kukushughulikia wewe. Kwa hiyo it is useless kupanga safu. Nenda nao wote, chama kikawapitisha, wanakuja kwenye kampeni wote watakie kila laheri na wasalimie. Bwana nyie, mimi nipo na nyie, na watakieni kila laheri, atakayeshinda ni wa kwangu.
Ndio.
Na ikitokea umekuomba msaada labda wa nauli, unawapa wote. Unanielewa bwana?
Wagombea wote.
Wagombea kama ni watatu, nasema jamani, hebu kila mtu kanauli kumsaidia kwenye kwa sababu kampeni ni gharama, unazunguka na nini, kila mtu kimsaidie.
Ndio, ndio.
Lakini kumchagua mmoja kosa kubwa kabisa. Wanaochagua ni wanachama kule.
Ndio.
Acha wachague, alafu ule atakapochaguliwa unampigia simu kumpongeza.
Kwa pale kwenye wilaya we hauna watu wako.
Sina mgombea mimi.
Hujapanga safu wewe.
Sijapanga safu. Wote ni wa kwangu, atakayekuja nampokea kwa imani kubwa kabisa.
Sasa.
Tuchape kazi za chama na za wananchi.
Yeah. Kwa miaka 10 jimbo la Ubungo lilikuwa chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana kwamba mbunge wao wa kwanza wa upinzani John Mnyika na baadaye Saidi Kubenea.
Ndio.
Na wakati huo unaomba kura ilikuwa kama unalikomboa lile jimbo kutoka upinzani.
Ni kweli.
Jimbo lile lilikuwa limechelewa kwa kiasi gani kimaendeleo chini ya Chadema, au halikuwa limechelewa, ilikuwa tu ni kutaka wewe kuongeza speed, ilikuwa inaenda vizuri? Kwa sababu kuna maeneo tulikuwa tunasikia kauli kwamba upinzani umetuchelewesha sana kupata maendeleo.
Kwanza jimbo la Ubungo limeshakuwa na wabunge 6 mpaka sasa. Wabunge wa upinzani 3, wabunge wa CCM 3. Kwa hiyo uchaguzi wa kwanza ulifanyika 1995. Mbunge wa kwanza alikuwa mpinzani anaitwa Masumbuko Lamwai marehemu. Kwa hiyo alichaguliwa akakaa kama miezi 6, akashindwa akashindwa kwenye alishtakiwa na Venance Ngula. Akaonekana alitoa rushwa wa ubwabwa kule Mabibo.
Ndio.
Kwa hiyo mahakama ikatengua ushindi wake, baadaye ikafanyika akashinda Venance Ngula.
Ushindi wa Lamwai.
Akaongoza mpaka mwaka 2000. Mwaka 2000 akaja Kenja, Charles Kenja marehemu.
Naam.
Akafanya mwaka 2000 mpaka mwaka 2010.
Ndipo akaja John Mnyika. Akafanya John Mnyika, akaenda nalo mpaka mwaka 2015, akakimbilia Kibamba, akaja Saidi Kubenea mpaka mwaka 2020, naye akakimbia Kinondoni.
Mm. Mm.
Kwa nini unatumia neno wamekimbia?
Kwa sababu hakurudi kugombea pale, wanaenda majimbo mengine, wanaenda ndio kukimbia huko.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni mbunge wa jimbo la Ubungo, uchaguzi ujao kwa kimbia Kawe, maana yake umekimbia kule. Na sababu moja wapo ni kwamba kufanya vizuri sana.
Kwa hiyo hata Waitara alikimbia, ambaye ni mwana CCM mwenzako, kutoka Ukonga kukimbilia kule Tarime.
Alikimbia na yeye vile vile. Ndio, ni sawa. Alikimbia, ni kukimbia kote huko.
Mm.
Kwa hivyo kwa mwaka 2020 nikagombea mimi.
Mm.
Sasa kwa nini tulikuwa tunasema yale maneno? Kwa sababu Ubungo walikuwa na mbunge, lakini mbunge pengine sio kubwa sana, walikuwa na manispaa kwa sababu walikuwa na madiwani wengi, wakatoa meya anaitwa Boniface Jacob.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini tulipoenda kwenye uchaguzi, changamoto kubwa sana katika jimbo lile, kubwa kabisa, ilikuwa ni swala zima la barabara za mitaani. Ndio ilikuwa changamoto kubwa kuliko zote mpaka leo, na ndio tunapambana nayo.
Mm. Mm.
Na changamoto ya pili ilikuwa ni swala la mafuriko. Kuna mafuriko sana kwa sababu ya mito mbalimbali ambayo ipo katika jimbo la Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Ndio.
Na tatu ilikuwa ni matumizi ya fedha. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa fedha za mfuko wa jimbo ambazo mwenyekiti wake ni mbunge.
Mm.
Wakati ule zilikuwa hazijulikani zinatumikaje. Wananchi walikuwa wanalalamika kwenye kampeni zangu, wanasema hatujui hata mfuko zinatumikaje.
Yaani wabunge Kubenea na Mnyika, fedha za mfuko wa jimbo zilikuwa hazieleweki zinatumikaje.
Kwa hizo wananchi walikuwa wanalalamika kwamba hawajui wanazitumiaje. Kwa hiyo kwa sasa sisi ikawa ni ajenda ile.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunawaeleza kwamba jukumu la serikali kuu kama ni barabara ni kujenga mabarabara makubwa haya. Kama hivyo unavyoona ma flyover yale na nini yale ya Ubungo pale, John Kijazi, ile ni kazi ya serikali kuu.
Mm.
Barabara za mitaani serikali za mitaa. Na serikali za mitaa ilikuwa iongozwe na CCM, ilikuwa inaongozwa na Chadema.
Mm.
Kwa hivyo tukawa tunaitumia hiyo kuwashtaki kwa wananchi, na wananchi wakatuelewa.
Mm. Ndio.
Na hapo hapo kabla hujajikita zaidi Ubungo kufahamu changamoto na mambo ambayo umefanya, wanaharakati na baadhi ya watu, hata Ado Shaibu katibu mkuu wa ACT anaamini katika ule uchaguzi wa mwaka 2020 sawa CCM wameshinda kwa kiasi kikubwa, ila haikutakiwa kuwa kama ilivyokuwa. Yaani yako baadhi ya majimbo ambayo kila mtu alikuwa anatoa nafasi kubwa kwa upinzani ukilinganisha na bezi ambayo ilikuwepo. Wewe ni mmoja kati ya wabunge ambao wamechaguliwa kutokana na uchaguzi ambao umelalamikiwa sana na wapinzani ama na wadau mbalimbali kuliko uchaguzi mwingine wowote. Wewe unaionaje hii? Lakini pia kwa ujumla ule uchaguzi wako ungekuwa unasahisha ni 100%, unatoa asilimia ngapi za usahihi kwa uchaguzi wa mwaka 2020?
Sikiliza bana, kwanza mimi nishawahi kuwa upinzani. Hakuna mwaka wowote uchaguzi ulifanyika nchi wa vyama vingi huu upinzani ukasema jamani, leo tumeshindwa kihalali. Haijawahi kutokea. 19 na CCM imekuwa ikishinda siku zote kwa kishindo sana, kwa sababu kipimo cha ushindi wa chama ukiacha urais, kipimo kikubwa ni idadi ya wabunge bungeni, kwa sababu chama kinapambana kipata idadi ya wabunge wengi ili serikali iweze kufanya maamuzi.
Mm. Mm. Mm.
1995 CCM ilishinda kwa asilimia 80. Mwaka 2000 CCM ilishinda kwa asilimia 82. Mwaka 2005 CCM ilishinda kwa asilimia 80, karibu 83. Mwaka 2010 ndo kidogo kashuka ikapata asilimia 79. Uchaguzi pekee ambao kidogo CCM ilitikisika katika nafasi za ubunge ni uchaguzi wa mwaka 2015, CCM ilishinda kwa asilimia 74. Uchaguzi zote hizi inashinda zaidi ya theluthi mbili. Yaani unachohitaji bungeni chama ni kitu kimoja tu, 2/3, ili ufanye maamuzi. Kwa hivyo hakuna uchaguzi wote hapa ambao CCM iliwahi kupata chini ya 2/3. Kwa hata ukizungumzia maendeleo ya vyama vingi ni sahihi ukisema kwamba vyama vya upinzani Tanzania vimedumaa, kwa sababu kwa kweli hamna maendeleo, kwa sababu at the end of the day maendeleo ya siasa ni numbers. Ukisema hizi numbers nakwambia hizi hamna.
Nikupe mfano.
Yes.
Wanasema hivyo kutolea hata mifano ambayo pengine ilitokea dhahiri shahiri. Mfano kwenye jimbo la Hai yuko afisa wa polisi ambaye alimwambia mgombea wa Chadema kwamba yule wewe umshindi, huwezi kushinda, na ni afisa wa polisi. Lakini hata aliyekuwa katibu wa CCM Charles Bwana Bashiru alishawahi kujitapa kusema CCM lazima itumie dola kuhakikisha kwamba inabaki madarakani. Sasa huenda kwenye uchaguzi wa
Kwamba nguvu ya CCM ni dola.
Dola aliyokuwa anaelezea Bashiru ni very simple.
2020 dola kidogo mlishaidhibiti pale.
Sasa hivi kwa mfano CCM itatumia dola kwa sababu dola, kwa maana kwamba sasa hivi dola inatekeleza miradi ya maendeleo. Kwa maana yake CCM itakapokuja inatumia maendeleo ya dola kueleza kwamba Hii hapa hamna Chadema haiwezi kuzungumzia kujenga hii barabara, lakini CCM itakuwa na haki. Tumejenga barabara ya Kawe hapa, tumejenga barabara sio wapi, tumeleta maji, imetumia dola kubaki madarakani kwa kutekeleza nini?
Sio jeshi la polisi,
No, dola kwa maana ya dola kwa maana ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Sio vyombo vya dola.
sio polisi.
Polisi wale wanalinda nchi, hawalindi chama cha siasa, unanielewa? Alizungumzia dola kwa maana kwamba dola ndio inatekeleza miradi ya maendeleo kama tunavyoona hapa. Unaelewa? Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo miradi ambayo wanaifanya hii mikubwa mikubwa, haya analeta mautalii manini, tutayatumia mwaka 2025.
Ndo dola hiyo, ndo dola hiyo.
Ndio dola hiyo sasa.
Ala. Sasa ameamua kunywa maji kidogo pale.
Hiyo ni swala la kuelewa tu.
Maana watu waliona polisi anajitapa, anamwambia mgombea upinzani ushindi, na watu wengine wakaona polisi
Ama
Umshindi wewe, umshindi yule, umshindi.
sasa sikiliza nikwambie.
na polisi akawa anacheza pia hadi nyimbo za CCM. Marehemu Mungu amlaze mahali pema, Kamanda Jonathan Shano wakati akiwa Arusha alikuwa anacheza nyimbo ya CCM, watu wakasema hey, mambo ya dola.
Sasa unajua swala ni kwamba kuna Kitila na kuna mbunge. Na pale kuna yule Jonathan na polisi. Sasa kuna kipindi yule anazidiwa, labda alizidiwa utamu wa CCM akaanza kucheza. Kinachotakiwa tu ni kwamba naamini vyombo vya, naamini wakuu wake watakuwa walimchukulia hatua kwamba wewe kwa nafasi yako hutaki kucheza ngoma za CCM ukiwa na jeshi. Ukitaka kucheza vaa gwanda usio katika nafasi ya kijeshi. Lakini watu wanasema kwamba uchaguzi umelalamikiwa sana. Kivipi? Kwa sababu 1995, mwaka 2000, 2005, 2010, 2015 kuna utaratibu wa kulalamika. Kawaida kama hujaridhika unakwenda mahakamani. Kuna mtu anaenda mahakamani hapa? Yupo.
Lakini wanasema mazingira ya ushindi mahakamani ni magumu kwa sababu hata Ado Shaibu alikuwa anasema kwa hesabu zao za ndani ya chama wangepata idadi ndogo ya wabunge 2020 ingekuwa ni wabunge 30.
Lakini miaka yote alikuwa anaenda.
Lakini kwa sababu ushahidi hata wa kukusanya matokeo ulipotezwa kabisa kutokana na mchakato wa uchaguzi, kuzuia mawakala na kadhalika, ilikuwa vigumu kwao, ilikuwa inakuwa vigumu kwao hata kuwa na ushahidi.
Sasa vile ndio ilikuwa atakwenda mahakamani sasa. Maana kama anasema ushahidi, sasa kama hata ushahidi hawana, huo ni uzembe wao. Yaani lazima unapoenda kwenye uchaguzi. Mimi mpaka leo ninayo matokeo yangu kwa kila kituo cha kura.
Sasa wao hawakuwa na mawakala vituoni, walizuiliwa.
Ninayo, nimeyatunza. Sasa hilo ni kosa la nani? Mimi nimegombea ubunge. Tulikuwa na Jacobo na nimwambie mkikutana nao, nyie muwe critical kidogo.
Ndio.
Uchaguzi sio tukio.
Ndio.
Uchaguzi ni mchakato. Unaanza pale tume ya uchaguzi inapotangaza tarehe ya uchaguzi. Inakuja kwenye kuchukua fomu, kujaza. Baadaye tume kupitishwa katika vyama husika. Hatimaye tume kupitishwa wagombea. Ndio mnaanza kampeni. Miezi miwili. Kwa hiyo wewe huwezi ukasema umeshiriki zote hizi, uchaguzi upo sawa, ila siku tu ya kupiga kura ndio unasema na hiyo ni baada. Mimi nilikuwa na Jacob saa zote tunaenda naye, amekuja kuniacha mwishoni kabisa. Baada ya hesabu zake kuangalia zikaona zimeshagoma akapotea.
Alijumlisha matokeo na wewe?
Hapana, nakwambia hivi, kila mgombea unapita kwenye vituo.
Ndio, ndio.
Ile siku ya uchaguzi unakwenda, hali inakwendaje, baadaye unakuwa na mawakala wako, unaambia leteni matokeo.
Ndio, ndio.
Kwa mgombea yote ana matokeo kabla hajatangazwa. Kwa sababu sina mawakala. Hapa tumepigwa, hapa tumeshinda, hapa kwa hiyo unapiga hesabu kabisa, unaweza kushangilia ushindi mapema. Umeshashinda. Au kama umejua umepigwa basi unabaki mnyonge. Unanielewa?
Lakini Jacob anasema bila kubebwa na dola wewe Ubungo sasa hivi yeye ndo angekuwa mbunge.
Angesemaje zaidi? Sasa kuna kwani angesema nini zaidi ya hilo? Yaani hiyo walisema hata mimi nilikuwepo kwa walisema 1995 mwaka 2000, 2005 mimi nikaa kule tukasema 2010. Nenda kwenye rekodi za uchaguzi, niletee mwaka mmoja ambao upinzani wamewahi kuridhika kwamba tumeshindwa kihalali leo, jamani wananchi tupo tayari kupokea matokeo. Nitajie mwaka huu tu.
Angalau walikuwa wanashindwa, lakini sio kwa anguko kubwa kama la mwaka 2020. Hata zile sehemu ambazo ni
Sasa ile sababu za anguko zinaeleweka kwa sababu nyie wote mnakaa hapa mnashuhudia kile kiwango cha utekelezaji wa ilani cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 hakijawahi kutokea Tanzania.
sio kwamba demokrasia yao ilizuiwa.
No. Nyie wenyewe mnakiri. Niambie yale mambo yaliyofanyika mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Lakini aina ya kiongozi aliyekuwepo, kazi aliyofanya. Unanielewa? Kwa hivyo hata hii kazi ambayo anaifanya Samia sasa hivi kinavyoendelea hii mwaka 2025, hali ya upinzani itakuwa mbaya sana. Mimi nakwambia watakuja tena kulia. Wanafanya siasa wapi? Halafu tutakuja tunakuja tunawapiga, mnakuita Jacob anasema unajua bila dola kukubeba. Sisi tunafanya kazi mtaani kule. Tupo mtaani hatuwaoni.
Sasa utashindaje uchaguzi?
Bana, tupo na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo.
Hatari sana.
Ndio tunafanya naye mazungumzo hapa kwenye Msumari wa Moto. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu na tupo Discount Center Mwenge. Tumeanza mazungumzo yetu, Profesa anatukaba koo. Sasa Profesa, baada ya ushindi wako 2020, jimbo la Ubungo tayari CCM baada ya kuwalaumu sana wapinzani kwa miaka 10 kwamba wamelichelewesha jimbo, kijiti kipo kwako uliwaishe jimbo. Yapi na yapi makubwa yamefanyika mpaka sasa hivi, kabla hatujaja kwenye yale ambayo wananchi wanatuambia profesa akija hapo lazima mmuulize?
Sawa. Kwanza kama nilivyosema, changamoto za jimbo la Ubungo ni nyingi, lakini kubwa sana ni katika maeneo makubwa matano. Ya kwanza kuliko zote ni barabara za mitaani. Wakati tunaingia, hali ya barabara za mitaani ilikuwaje pale? Ni kwamba barabara, wale TARURA wanagawa barabara katika makundi. Kuna barabara nzuri, ya wastani, mbaya. Barabara nzuri zilikuwa 21% peke yake. Zinazobaki ni ama wastani ama mbaya. Na mbaya maana yake haipitiki. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza. Na barabara ambazo zilikuwa na lami mitaani ni 5%. Sio? Kwa hiyo lengo ambalo tumejiwekea ni kwamba ndani ya mwaka mmoja angalau tufike 21% ya barabara za lami, na vile vile zile barabara ambazo ni nzuri ziwe angalau 50%. Lakini ifika mwaka 2025 ziwe 100%, isiyopungua 100% mpaka 95 kule. Kwa hiyo ndio malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hivyo tumefanya mwaka mmoja utekelezaji wa ilani, na mwaka huu tumetoa taarifa inaonyesha wazi kwamba tumeweza kupandisha barabara zile ambazo ni nzuri angalau ambazo zinapitika zimefika 50%. Barabara za lami tumetoa 5% mpaka juzi tumepata bahati zimeshafika 21%. Kwa ile lengo ambalo tulijiwekea la angalau mwaka mmoja liliweza kukamilika. Kwa hili tunakwenda nalo, lakini kwa kweli lengo letu ni kwamba ifika mwaka 2025 angalau barabara za lami za mitaani zifike 50% na zile ambazo zinapitika muda wote zifike 100%. Tunafanyaje sasa? Ambacho tunakifanya kwa sasa, kuna mipango ya muda mfupi, wa kati na muda mrefu. Mipango ya muda mfupi tumeshapata greda ambalo sasa hili litakuwa linapita kwenye mitaa. Kwa mfano juzi nilikuwa mtaa mmoja unaitwa Golani, nimeenda wananchi wana hali mbaya sana. Yaani hata sehemu ya kupita hamna. Kwa hiyo tumeamua wakati tukisubiri mipango mingine, angalau greda lipite likwangue barabara iwe inapitika, ili mama akitaka kujifungua aweze kukimbia kutoka alipo kwenda wapi? Kwenda hospitali. Hili ndio tunalifanya kwa muda mfupi, kwa tutakuwa na greda full time ndani ya wilaya ya Ubungo katika majimbo yote mawili. Kwa muda wakati ni swala la kusimamia TARURA. Kwa tumekubaliana, tumepitisha sheria juzi hapo bungeni, kanuni kwamba 10% ya mapato yote ya ndani yatakuwa dedicated kwenda kwenye barabara. Kwa hiyo kuanzia budget ya mwaka huu 10% ya mradi itakwenda kule, ukiongeza na ile budget ya kawaida ya TARURA. Hii tunaamini kwamba itasukuma. Mpango wa muda mrefu, tuna mradi Dar es Salaam unaitwa mradi wa kuendeleza jiji la Dar es Salaam, DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Hii imejenga barabara Temeke kama mnavyoona, Mwananyamala kule.
Ndio.
Ilikuwa haijaingia wilaya mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Sasa inakuja wilaya ya Ubungo na Kigamboni. Na tumeweka sasa barabara za mitaani nyingi tu ambazo zitakwenda kushughulikia na mradi huu, na mradi utaanza, ndio serikali hapo katika utaratibu wa kumalizia mambo ya kusaini na Benki ya Dunia ili uanze. Ni mradi ambao utakuwa miaka 5 mpaka kuelekea mwaka 2025. Huu tukiutekeleza mwaka 2025 mimi nitakuwa napunga mkono tu pale. Unanielewa? Kwa sababu ndio tatizo kubwa kwa upande wa jimbo la Ubungo. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tunahangaika nayo.
Ndio.
Changamoto ya pili ni swala la vituo vya afya. Katika jimbo zima la Ubungo tulikuwa na kituo cha afya vikubwa, kikubwa ilikuwa ni hospitali ya Sinza Palestina. Tukasema moja, Makuburi iwe kituo cha afya, tuimarishe kituo cha afya cha Makurumla, tukamilishe ujenzi wa hospitali ya wilaya ipo pale Kimara. Nashukuru Mungu naposema hapa tunamalizia kujenga kituo cha afya cha Makuburi, kitakuwa kituo cha afya kikubwa. Serikali imeshapeleka pale shilingi milioni 500.
Juzi nimetoka kukagua kituo cha afya cha Makurumla, shilingi milioni 250 zinaingia pale, kinakamilika, na tunajenga wodi ya kina mama pale Makurumla. Changamoto kubwa sana ya kina mama pale Makurumla ilikuwa ni kutokuwepo wodi ya kujifungua kina mama. Tumeiweka na inakamilika mwaka huu na tutakwenda pale kuizindua. Hilo linakwenda vizuri. Hospitali wilaya imekamilika tayari, sasa wananchi wanatibiwa pale wilaya kabisa pale. Tumeimarisha sana hospitali ya Sinza. Kwa swala la afya, kwa maana ya miundombinu ya afya imekaa vizuri. Sasa tunaanza kuhangaikia tu swala la kitaifa ambalo kwamba wananchi wote wapate bima ya afya wote, ili akienda kutibiwa atibiwe, wazee wetu wapate yale matibabu ya bure. Kwa afya lipo hivyo. La tatu, elimu. Elimu hiki kwangu kama mbunge sasa ni kipaumbele namba moja, kwa sababu naamini njia pekee ya kufukuza umaskini ni wananchi wetu wapate elimu nzuri. Na naambia, naongea na wananchi wa Ubungo, wazazi, nawaambia ili wazazi watoto wenu wasije kuwa maskini kama sisi, silaha pekee yake ni elimu. Na nawaambia mimi nimetoka Iramba nimekuja kuwa mbunge huku. Sababu kubwa iliyonileta Dar es Salaam, sikuja kutembea mimi. Nilikuja hapa na 1992 kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo nasisitiza hili. Kwa tunaimarisha ujenzi wa miundombinu, shule za sekondari, lakini vile vile nimeanzisha programu maalum ya kuwapa na walimu motisha, kwa sababu kulikuwa na hali mbaya sana ufaulu wa somo la hesabu. Na kwa sababu watu wanakaa Dar es Salaam, ufaulu wa somo la hesabu jimbo la Ubungo ilikuwa asilimia 11.6. Yaani katika wanafunzi 100 wanaofanya mitihani, wanaofaulu hesabu ni wanafunzi 11.
Oh.
Sasa huwezi kuwa watu wanakaa Dar es Salaam wanafeli hesabu. Dar es Salaam hapa ni ujasiriamali, biashara. Utafanyaje biashara ujasiriamali kama hujui hesabu basic? Kwa nikaanzisha mpango maalum wa kumotisha walimu ili wafundishe hesabu vizuri. Tukaanzisha programu hiyo na tumefanya tathmini, tumegundua kwamba inalipa na ufaulu umeanza kuongezeka. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya katika upande wa elimu. La mwisho, tulikuwa na issue kubwa sana kituo cha afya viwili, tuseme vitatu, sio vituo vya afya, vituo vya polisi.
Wa elimu ndio.
Kule Mavurunza ni moja ya mitaa mikubwa Ubungo, ndio mtaa unaongoza kwa ukubwa. Hawakuwa na kituo cha polisi. Kwa hiyo tumesimamia, kimekamilika kwa nguvu za wananchi na nguvu za mbunge, nimechangia pale. Kituo cha polisi cha Kibo na yenyewe kilikuwa na hakifanyi kazi, tumekisimamia, ujenzi unaendelea unakamilika. Pale Makurumla pale nani, kwenye kituo cha afya cha Makurumla pembeni kuna kituo cha polisi kilikuwa kimefungwa. Nini? Hakuna askari na kilikuwa kimeharibika. Tunakikarabati na juzi nimeongea na RPC anapeleka maaskari watatu, kinakwenda kufunguliwa ili wananchi wawe salama.
Ndio. Ndio.
Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tunazishughulikia na zinakwenda vizuri.
Ubungo.
Ubungo oye!
Yes, Ubungo, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wake ndo tupo naye hapa, na huu ni msumari wa moto wa Wasafi TV. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media pia, lakini kwenye vingamuzi vyote. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu. Tupo Discount Center, sehemu ambayo ina furnitures za kutosha, na hapa tunazungumzia makochi, vitanda, mapazia, meza na kila kitu. Lakini uzuri wa Discount Center ni kwamba kuna punguzo kubwa la bidhaa hizi. Kwa hiyo unaweza ukafika Discount Center Mwenge kwenye tawi lao jipya hili, ama ukaenda katika matawi mengine ambayo yapo sehemu zote Tanzania. Hata hapa Dar es Salaam kuna matawi mengine, lakini ukienda Arusha, Mwanza, Mbeya, huko pia kuna matawi ya Discount Center. Ukiwacheki kwenye Instagram page yao @discountcenterlimited_tz pia unaweza kuwaona. Bado tuna mazungumzo marefu na Profesa Kitila Mkumbo, lakini tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunaendelea na mazungumzo.
Huu ni msumari wa moto.